Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Ligi ya Mabingwa barani Afrika, ambapo ligi hiyo ni moja kati ya ligi pendwa sana barani Afrika, ambapo inavikutanisha vile vilabu vinavyoshiriki soka la kulipwa katika nchi husika. Ligi hiyo inatarajia kutimua vumbi katika mwezi wa 11, ambapo kwa nchi ya Tanzania tunaona ligi hiyo itawakilishwa na timu mbili, ambapo Simba pamoja na Namungo, ambapo Namungo ataenda kucheza kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa upande wa Simba watashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika, na kwa upande mwingine tutashuhudia klabu hiyo ikienda kucheza katika raundi ya kwanza, raundi ya pili, afu kisha hatua ya makundi, ambapo raundi ya awali mechi ya kwanza zitaanza kutimua vumbi Novemba 20 mpaka 22, huku marudiano yakiwa tarehe 27 mpaka tarehe 29 mwezi Novemba, na mzunguko wa kwanza utachezekwa mwezi wa 12 Disemba tarehe 11 mpaka tarehe 13, na marudiano ni tarehe 18 mpaka tarehe 20 mwezi Disemba. Na kama Simba wakiamua kupita tena mzunguko huo, basi hatua ya makundi itaanza mwezi wa pili mwaka 2021 kwenye tarehe 12 mpaka tarehe 13. Kwa upande mwingine tumeona kikosi cha Simba ni moja kati ya kikosi ambacho kimejipanga kwa kweli, ndiyo maana tumeona kimeweza kusajili majembe mapya kama wakina Chama. Pia tumeshuhudia wameweza kuwasajili wachezaji wapya kama wakina Bernard Morrison, pia tumeshuhudia wameweza kumleta Chris Mugalu na Joash Onyango MVP player kutoka kule katika nchi ya Kenya kwa ajili ya kujiandaa na mashindano hayo. Na target za Simba kwa sasa wakiingia katika mashindano hayo ni kuhakikisha kwamba wanafika mbali katika hatua za mashindano hayo. Ikumbuke katika msimu wa mwaka 2018 2019 timu ya soka ya Simba waliweza kuingia na kufika hadi hatua ya robo fainali katika mashindano hayo. Kwa sasa wamejipanga na ndiyo maana tumeona wamekuwa na kikosi kipana, kikosi chenye majina yenye wachezaji wakubwa katika nchi ya Tanzania pia barani Afrika. Kwa upande mwingine, siku ya leo tunakuletea kikosi ambacho kitakuwa kikosi cha kwanza katika Ligi ya Mabingwa barani Afrika kwa upande wa Simba, ambapo Simba tunaona ina wachezaji wengi, lakini kikosi hiki ndicho kikosi kinachozaniwa kuwa kitakuwa kikosi cha ushindi kwa wachezaji wale wa ndani na wachezaji wa kigeni. Kwa upande wa golikipa, basi golikipa atasimama Aishi Manula. Watu wengi tumjua golikipa huyu ni moja kati ya magolikipa ambao wana uwezo mkubwa sana katika ligi kuu nchini Tanzania, ambapo ameweza kutoa tuzo ya mchezaji bora kwa upande wa magolikipa katika msimu uliopita, na tunaona mpaka sasa hivi anaaminiwa na kocha Steven Vandenbroeck. Kwa hiyo Manula atasimama golini, huku fullback namba 2 atasimama Shomari Salum Kapombe. Watu wengi tumemwona Shomari Salum Kapombe ni moja kati ya mafullback ambao wanaanzisha mashambulizi, pia anakaba kwa upande wa ule wa kulia. Kwa hiyo Shomari Salum Kapombe atasimama fullback namba 2. Namba 3 ni Mohamed Hussein Tshabalala, ambapo Mohamed Hussein Tshabalala ni moja kati ya wachezaji ambao wana uzoefu na mashindano hayo, pia ni mmoja kati ya mabeki kwa sasa kwa upande wa kushoto wenye ubora zaidi. Kwa hiyo Mohamed Hussein Tshabalala atasimama namba 3, huku namba 4 katika mashindano hayo akisimama Ibrahimu Amen. Ibrahimu Amen ni moja kati ya wachezaji ama moja kati ya igizo jipya katika kikosi cha Simba, lakini beki huyu tumemwona ana uzoefu mkubwa sana. Kwa hiyo kutokana na uzoefu wake mchezaji huyu atasimama sehemu ile ya namba 4 akitokea katika klabu ya Coastal Union ya Tanga, kwa sababu tumemshuhudia katika mechi chache, lakini uwezo wake ni mkubwa sana. Huku namba 5 akimaliza Pascal Wawa. Pascal Wawa ni beki moja kisiki sana na tunamwona anaweza kuanzisha mashambulizi, pia mipira mirefu anapiga. Kwa hiyo kutokana na uwezo wake mchezaji huyu Pascal Wawa atasimama kwa upande wa beki namba 5. Namba 6 atacheza mchezaji anayefahamika kwa jina la Jonas Gerard Mkude. Jonas Gerard Mkude watu wengi tunamuona akiwa uwanjani, ni moja kati ya viungo ambao wanakaba, pia ni moja kati ya viungo ambao wanapiga pasi fupi na anahakikisha uwanjani akiwepo, basi sehemu ya kiungo inakuwa imechangamka katika masuala ya pasi. Basi namba 6 atasimama Jonas Gerard Mkude, huku namba 7 akicheza Luis Jose Miquissone. Watu wengi tunamfahamu Msumbiji huyu bara lake akiwa uwanjani, basi kutokana na uwezo wake atasimama namba 7. Namba 8 atacheza Larry Bwalya. Larry Bwalya ni kiungo mpya kutoka katika kikosi cha Simba na tunamwona ana uwezo mkubwa sana akiwa uwanjani. Kwa hiyo kutoka na uwezo wake ule, basi Larry Bwalya atasimama namba 8, huku namba 9 akicheza John Raphael Bocco ama team captain. Tunamwona ni moja kati ya mastriker wapya na wanaaminiwa sana na mwalimu Steven Vandenbroeck, na akiwa uwanjani anaweza akashinda pia akaasisti. Kutokana na uwezo wake basi John Raphael Bocco atasimama namba 9, huku namba 10 akicheza mwamba wa Lusaka Chama ama Triple C. Kwa upande mwingine tunamwona Chama akiwa uwanjani basi anakuwa na kiwango kizuri, kwa hiyo kutokana na uwezo wake basi atasimama katika safu ile ya ushambuliaji kama namba 9, namba 10 Chama, na namba 11 atamaliza Bernard Morrison. Watu wengi tumemwona winga huyu akiwa msumbufu sana uwanjani, kwa hiyo kutokana na uwezo wake wa kutembea na mipira, na tumeshuhudia kabisa mwalimu akisema kwamba mchezaji Morrison pamoja na Larry Bwalya hawana nafasi sehemu ya kikosi chake cha kwanza, na tumeona basi mchezaji huyu atakuwa sehemu ya kikosi cha kwanza cha Simba ambacho kitashiriki Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie kwa upande wako, je, ni mchezaji gani ambaye astahili kuwa sehemu ya kikosi cha kwanza cha Simba tulichokitaja katika Ligi ya Mabingwa barani Afrika? Asante, bye bye.